Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Haji Manara, baada ya Haji Manara kuwa amesema kwamba yule mwanamke alimkuta katika mazingira ambayo yalikuwa ni magumu, afu leo hii anakuja kunizungumzia mimi eti kwamba sina pesa. Kwa hiyo Haji Manara kuambiwa kwamba hana pesa, ana pesa za kawaida, yeye kachukia, akajisikia vibaya. Amesema kwamba kwa maisha ya kibongobongo tu, maisha ya kumiliki milioni ngapi, milioni 2, milioni 5, maisha ya kwenda first class, kupanda ndege chapu mara moja, kuondoka muda wote, maisha yani ya kubadilisha magari, vitu kama hivyo. Yani yeye Haji Manara kwake sio shida zake. Anakuja eti unakuja kunizungumzia wewe mwanamke ambaye nilikukuta kwenye banda la uani, unaishi kwenye banda la uani, alafu leo unakuja kunizungumzia mimi. Kwa maana yake Haji Manara inaonekana kumjibu mwanamke wake ambaye ni RUSHAYNA baada ya kuambiwa kwamba hana pesa na RUSHAYNA, watu wanasema kwamba haja move on, anaumia bado anateseka.
Sijarithi pesa, mimi nafanya kazi kama punda. Hizi pesa zetu za kibongobongo za kubadilisha gari, ya kununua nyumba mpya, ya kwenda Marekani kwa first class. Alhamdulillah, na endorsement zaidi ya 13 brother.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Mtu ambaye nimemtoa anakaa banda la uani, alafu leo kuniambia ana pesa nitajali. Sikuwahi kuwa binadamu, nilioa shetani, shetani mnyama.
Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi, wakimshauri Haji Manara atulie, aachane hizi mambo, lakini yeye Haji Manara nadhani huyu mwanamke ameshamwahidi kwamba ukiendelea kunizungumzia nitakuanika hadi uamue kwenda kwenu Shinyanga. Huyu hapa anajiita Wilfrida akisema kwamba bwana mkubwa acha makasiriko. Bwana mkubwa acha makasiriko. Kweli ana mdomo mchafu, lakini asifanye anamjua sana mwanamke, au ametoka kwenye banda la uani au la chooni. Alikuwa anajua nani. Alishawahi kutangaza amelala njaa au anatakiwa msaada na familia yake. Acha habari zake. Mwanaume ukiambiwa huna hela usipaniki. Wewe tafuta hela alafu pesa zenyewe zitaongea, sio unajibishana na mtoto wa kike. Taarabu nyingi anaongea yeye hakubali kama ameachwa. Ndio maana makasiriko ni mengi. Mara mposti shogake na aliyekuwa mkewe amsifie, mara amemtoa banda la uani. Yote ya nini hayo? Wewe ukubali tu ku move on. Ndio maana unaambiwa mapenzi hakuna bingwa mapenzi. Yakiamua kukutesa unapagawa, unakuwa chizi kabisa. Hivi mwanzo ulivyomuoa hakujua kama ipo siku yatakuwa hivi? Mwanzo alijua hakuna mwanamke mzuri kama huyu, aliachana naye na kumpa sifa mbalimbali, lakini leo ndo anajuta kumfahamu yeye kama mwanaume. Angekaa kimya kama kweli ana pesa kama Bakina Bakhresa, akae kimya tu, asitake kujipromote mwenyewe, au azungumzie kama mazuri. Wanasema kwamba umeshawahi kusikia tajiri anawajibu watu ovyo? Atulie bro, wewe kubali kwamba umeshaachwa na kubali matokeo ya mpira. Yani kama Yanga imefungwa na Simba, basi kubali tu kwamba yes, imeshatokea. Umeshaachana na mke wako, tulia kabisa Haji Manara. Kwa wamemshauri kwamba haina haja kwanza kujitangaza, hata kama una pesa ni za kwako. Yeye mwanamke anakuona huna pesa, huenda uliamua kuzificha, uliamua kukaa kimya, usimuonyeshe kwamba pesa zako ulizonazo ni kiasi gani, ukawa unamuonyesha tu kiasi kidogo. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba hauna pesa, aendelee kuamini hivyo hivyo, lakini taratibu utazidi kuonyesha kwamba wewe ni mwamba na una pesa na uko vizuri economically. Unasema kwamba mkome, sema mkome kuhangaika na nyie wanaume. Unasema mkiambiwa mtulie na wake zenu muelewe, mwage mnaelewa, sio hadi ya wakute. Tulia sasa, wazuri wapo kila siku. Unasema Manara move on, kumove on kumekushinda mzee. Unasema hivi Manara, wewe una ubinadamu gani kwa matendo na tabia zako chafu? Hapo mlikutana wanyama tupu. Utofauti wenu ni RUSHAYNA ni wa kike, mnyama wa kike, lakini wewe ni mnyama wa kiume. Yaani wote ni wanyama tu, tena wanyama pori wapumbavu wakubwa. Unasema kwamba mimi nipo timu Manara, lakini mbona anawahi sana kupaniki, atatoboa kweli? Unasema ndo dawa ya wanaume, ndo dawa ya wanaume wanao ambao wanataka kuoa mara kwa mara, ambao hawaliziki na mwanamke mmoja. Yani kifupi ni kumwandama na kumchana ukweli wake wote. Sasa binadamu bwana, kaka acha kiburi, ungemkuta analala nje ingekuwaje? Wewe ulitoa wapi? Ulitoa kwa mapenzi na shobo zako, wala hujalazimishwa kuwa naye.
Leo hii unaweza kumwongelea kwa mabaya na kuonekana huyu mwanamke ni wa ajabu sana. Unasema kunakoelekea tutakuja kuonyeshwa hilo banda la mbwa ambalo alikuwa analala RUSHAYNA. Maana Haji Manara hashindwi. Akiona unataka kumzidia basi anakuja na ukweli kabisa, anakuaibisha. Sema labda anamaanisha wenye pesa ni serikali na Mo Dewji na Bakhresa, ila kaka Bugatti kubali tu wewe una hela ila huna pesa. Wasema huyu mtu ujisifia yeye mcha Mungu sana. Kama kweli unamjua Allah, kaa kimya, sio kumdhalilisha mwanamke uliyemuoa. Na kidini, mkono wa kulia ukitoa basi wa kushoto usijue. Mwanaume asishindane na mwanamke, kaa kimya, mengine mwachie Allah ndiye atakayejibu. Wasema kwamba kwani huyu Haji Manara hawezagi kufunga mdomo wake? Sawa, inakuma, ila wewe mwanaume halafu ni mzee, hebu acha kushindana na demu, halafu tena mtoto. Wewe kwa akili yako huyu mtoto angekupenda? Huo mwonekano tu huwezi kupendwa na yoyote akija kwako, ana tageti zake maalum. Kwa domo hili lazima ukimbiwe na wanawake wote. Washakukimbia wanawake zaidi ya wanne. Sasa shetani nani hapo kati yako na RUSHAYNA? Anavyoongea kwa jaziba sasa mtoto kaongea huku amesmile, wewe unasimamisha mishipa kujibu mpaka unakonda siku hadi siku na ulimbukeni wako. Kwa hiyo wewe wenye hela na wewe umo utasimama kweli? RUSHAYNA anasema hela hizo sio kivile vya kununua gari, kila mtu anamiliki gari. Acha kuongelea mambo ya kununua magari, watu wanamiliki magari zaidi ya hayo ya kwako. Wasema mapenzi ni ushenzi sana, unaweza shangaa baada ya muda wanarudiana. Sasa nyie mnaoshangilia sijui mtaficha wapi sura zenu, ila ni mtazamo tu jamani. Wasema asante studio Manara, Manara yake wewe. Wasema kwamba huyo RUSHAYNA hana shukrani, wanaume wanatusaidia sana jamani. Babake angeweza kumpeleka Aya Sofia kulisha twiga. Hebu kaeni kwa kutulia basi. Huyu mwanamke sema ni jeuri tu na yeye, ila amshukuru sana Haji Manara. Wasema maskini shida iko kwa watoto wa Haji, baba yao anagombana na classmate wao jamani. Wasema inaonyesha Manara bado anampenda sana huyu dada, ndio maana akashindwa ku move on. Maana wanaume huwa hawabishani ovyo ovyo, wanakaa kimya, lakini Haji Manara ameshindwa kabisa kukaa kimya. Mengine ni upuuzi tu. Ya nini mjadili kwenye media? Watu mlikuwa mkiishi pamoja, mmeishi pamoja chumba kimoja, leo hii mmeachana, mnaanza kutengeneza wadui, hata ipendezi kabisa. Huyu anasema kwamba kama wewe sio shetani tena mnyama mbaya, kwa nini unamuongelea mwanamke ambaye alikuwa ni mkeo, unalala naye kitanda kimoja, halafu wewe unaanza kumzungumzia kwa mabaya? Hapo ndo shetani unapokuja kuonekana sasa kwamba wewe ndo shetani, tena shetani mkuu kabisa. Bwana, mambo ni moto, mambo ni fire. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, basi hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata video zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi.